Hello and welcome to the WickedEdition. I'm Dr. Kingori and it's such a pleasure and an honor to be on air on the Lord's birthday. Merry Christmas to you and I hope you're having a good time. Leo tuko na special show for you plus good vibes from Telkom Kenya. Kama kawaida, our friends at Telkom Kenya, tumesema hii mambo ya kuogopa sijui credo inakatika is a thing of the past. We have declared war on that. The first show hii mwaka hakuna uwezi ongea 2020 bila kuongelea mambo ya COVID, and one of the highlights, seme for example the show that we began with, the first show that we did post COVID after mitigation measures za kufanya show hewani, tulikuwa na Timmy Dat and we had a very interesting encounter. I think we narrated that on the show rather in detail. I ran into musician Timmy Dat last Saturday, and I think because it's been long since tuonane, I got carried away, nikamsalimia na mkono, and immediately I noticed what had happened. I noticed the mistake. So I held my hand behind my back for the 3 minutes that we talked, 3 or so minutes, of course observing social distance. Halafu as soon as we were done talking, Timmy Dat went into his car. He went to his car. Mi pia nikaenda kwa gari. Kwanza nikaenda haraka, nikachukua mzinga yangu ya sanitizer, but no sooner had I pressed once, nasikia Timmy Dat kwa dirisha, "Ah, buda, sasa una sanitize chini ya maji. Kwani mimi ndio nakaa nimebeba corona?" Mazee, I've never felt so guilty for doing the right thing. I've never felt so ashamed for being safe. And I felt so guilty, but at least I had one consolation. This is Timmy Dat. Hata kama ingekuwa time ya corona, bado ninge sanitize. But I think hii kusanitize, on a serious note, I think hii kusanitize could be the reason Timmy Dat hajatoa ngoma of late. Nijua akitoa ngoma itakuwa safi. And that way, he will not be himself. Now, that encounter made me feel so guilty that I decided to go back to Timmy Dat's car and apologize. Maze nikapata akisanitize. Timmy Dat is always good vibes, good vibes, good vibes. Alafu now, one of the things that I would love to show you, it's something that did not make it for TV. We had Gili Mutumishi on the show for an interview about his past as a security guard. And then offset, he shared something that really caught my attention, that he actually had at some point participated in crime. Ikanishika sana, and we only had 10 minutes to do an interview. I'm so glad that we were able to squeeze a story out of him. Though tuli rush, tuliweza ku get the best of it. So I'd love to show you that today. Pale kwa if you can't beat them, join them, bunduki bro.
Yeah. Yes.
Bunduki na DCI.
Hustle mazee
Tuanzie nyuma tukirudi mbele.
So anyway.
Day one recruitment.
Yeah.
Uliingiaje day one recruitment kwa crime? Ulijipa
Udingo kwa crime eh. Kitu moja mi naweza ambia watu ni tulikuwa kuna shule after nilikuwa Shiners Boys High School.
Yes. Ile annex.
Yeah, hiyo Annex.
Okay.
High school buda alikuwa anakatwa mshande ndio nalipiwa. Akarudi akawacha pressure ya maisha.
Alikuwa anakatwa mshande ndio ulipiwe shule.
Yes, mother alimpelekanga kwa wale wasee.
Children's court.
FIDA, kwa children's wakakata, so alikuwa anatulipia.
Okay. Yes, by force.
So ikafika point ule mama mwingine akasema zi. So mzae pia pressure.
Yes.
Unajua tulikuwa wasee wanne but mimi ndio nilikuwa high school.
Yes.
So ikabidi awache. Akawacha reasons mimi sijui.
Hakupelekwa huko tena.
Akupele. Sasa ukiwacha kazi unapeleka huko kufanya nini?
Oh, aliwacha job.
Aliwacha, ali resign kutoka job alikuwa anafanya pia security.
Okay. Yes.
Aka resign, akawacha so KK.
Security as in security guard. Oh, okay. Ah, okay.
So akaresign akasema mi kazi sitaki.
Yes.
So unajua ukisha resign hivi hata ukipelekwa huko huna kazi, so what will you offer?
Yes.
Hakuna.
Yes. Uh-huh.
So ikabidi ni maisha ijipange. Madhe na yeye alikuwa anafanya umbocha akalemewa, so ikabidi sasa ni shule isimame. Hana job, hana school fees, buda yake amedai, ule ni guka. So mi ikabidi mtumishi Gilbert, ingia kwa street. Street is the only place could accommodate you when uko na mashida zote.
So ukiingia kwa street ulianza na stage 1 kunyonga wase. Hiyo si ni form 1? Yeah.
Hapana.
Ulianza na kunyonga wase ama uliingia bunduki straight?
No, after some time kulikuwa na kale ka center fulani tu huko Ungwaro, ilikuwa inasaidia wasee.
Yes. Uh-huh.
Ule anataka kusoma. Na mimi nilikuwa nataka kusoma.
Yes, yes, yes.
So nikammeet best yangu hapo, alikuwa na ng'ara. Na siku hiyo ndio phone zilikuwa zinatokea hizi 20, hizi tule tu kabambe, Motorola nini.
Nadunga fiti. Yes. Yes.
So zilikuwa zinatokea. So jamaa akam kwa hiyo shule na tunakalia mawe kwa class.
Yes.
Na ni mabati. So na imagine nimetoka ile shule iko pale high end ya China, so ndio huyu mimi huko chini, but nilikuwa napenda kusoma.
Shiners, yes. Yes.
So nikang'ang'ana, nikamuuliza, mbona wewe ung'ara?
Yes.
Unajua hiyo tamaa tu pia unakuwa nayo.
Yes.
Mbona wewe uko hivi, huyu ana kaniambia mimi kam tu kujificha huku, hata sikuchoma.
Yes.
So nikamuuliza unajificha?
So alikuwa, so tu nikirukia mbele, yeye alikuwa anadunga fiti juu ananyonga wasee.
Si hakuwa ananyonga watu, alikuwa na hiyo busy ya crime.
Ah, okay, sawa sawa. Nilikuwa nafikiria hiyo ndio ilileta ile story ya kunyonga suti.
Unajua kuna tofauti ya no, si hapana. Si unaona? Unaona, yes.
Eh.
Hakuwa ananyonga watu specifically.
Yeye alikuwa asha graduate.
Ndio alikuwa na alisha graduate hiyo story ya kungojea watu kuwanyonga.
Yes. Yes.
So akaniambia twende hivi raundi. Si mimi nikafuata mbogi. Form kufika huko kuingia keja fulani hapo ilikuwa supu, but ilikuwa Kangemi.
Ongwaro tu bado.
Ah, Ungem.
Oh, Kangemi.
Ilikuwa between Mau Mau hiyo shule.
Yes.
Mau Mau boda ya Ungwaro na Kangemi.
Yes.
So akaniambia twende hivi raundi. Tukaenda tukaingia keja inakaa poa. Unajua tu tuko na zile tamaa za maisha, unataka kukaa life poa, keja poa. So mi kuingia huko majeshi yake ikaingia ya mtu karibu sita. Sasa akaambia, ambia huyu beshte yako atupatie, atu excuse, then from here utabonga naye. Akasema, ah, huyu ni mjanjezi. Nikashindwa mbona amesema mimi ni mjanjezi. Akasema, nao akaniambia, ule mkubwa wao, ile story utasikia hapa, ile story utaona hapa, you have to join them.
Yes.
Ikabidi wakafungua chini, kulikuwa na magan, nikashtuka juu sasa unajua ni vitu, yes, nilikuwa naziona kwa movie.
That's the first time unaona bunduki.
So akasema, hey, ndio tulikuwa tunataka to excuse, but now hapa issue ni mbili, it's either death or you join us. So nikaona no return, na life imekufikisha hapa.
Point of no return. Yes.
Hii ni story hata mother na buda usikia, hata watu wale aje.
Yeah.
But nasema God alikuwa faithful. So tukaanza hiyo job tu, tukaanza tunaenda tunakajack magari huko kwa highway, Kiambu Road, nini,
Mnataimaje dinga?
si tulikuwa na information.
Unatoka tu kwa kichaka unarukia msee kwa.
No. Tulikuwa na information kaa gari iko na do, tunaenda kuikajack, tunanyang'anyana, but hatukuwa tunaua. Personally sikuwahi ua. So zilikuwa tu ni urespect kenye unaona, utufanye kitu tunataka, then si tuchukue kitu tunachukua tukuache. So kaa ni gari kukajack kwenda iuzwe wapi Uganda and so on and so on.
Mkipata msee asipozusha zusha hakuna kitu mnamfanyia.
Tunachukua kenye tunachukua tunamwacha hapo. Kaa ni kumfunga kwa mti huko kwa msituni, tunamwacha na si tunaenda zetu.
Yeah. So kufunga kwa mtu kwa mti ni symbolic.
Kwa nini?
Nauliza tu, as in, ni choice ni.
Asi ni ile ya si unamfunga ndio asikusumbue.
Ah, so mnamfunga kwa mti alafu mnakaa mna search gari kwanza ama mnamfunga kwa mti?
No. Kwanza tunamtie, tunamfunga mdomo nini, si tunachukua gari kama ni gari imetupeleka, hatuna story mingi.
Yes.
Hii ndio gari tumetumwa tuchukue, tunachukua tunaenda.
Oh, mnatumwa gari specific. Aha.
Si hiyo ndio biashara yetu. Kama ni do iko mahali, tunaambia do iko mahali, endeni mchukue.
Kuna msee ako na information, wezi pia wako na intelligence. Like mnaambiwa hakuna kuiba blind, hakuna kubahatisha, si betting.
Lazima. Huwezi enda kufanya kitu. Hakuna kubahatisha. Si betting.
Aha.
So hivyo ndio tulikuwa tunafanya. So one day tulikaja gari ya flying squad hapa Kiambu Road.
Walai.
Yes. Tuli mistake number plate.
Mlitumwa gari specific but mkaget.
Yes, tukahata. So na Mungu pia kuwork vitu zake. It was a point of change pia kwa life yangu. So tukalalishwa chini, tukatandikwa na hizi waya za stima.
Hapo ngoja.
Hapo sasa si tunataka kumaliziwa. Wewe umeenda kurusha mawe polisi, una expect nini?
Ilikuwa dinga gani? Mlienda, mlisimamishaje gari?
Si kama kawaida inafungiwa mbele nyuma, kando.
Na ni hawa wasee wako hivi ndani.
So walikuwa wanne wakatoka.
Wakatoka.
Na unajua hao wanakuanga loaded. So ikakuwa pale beshte yetu gari moja ikahepa. So tukabaki hizi zingine tu wakatulemea.
Mlikuwa gari ngapi?
Tatu.
So mlifunga mbele, kando na nyuma.
Kando na nyuma.
So wa mbele alitoka teke.
Wa kando.
Alienda kama ameenda. Hao wengine wakabaki.
Tukabaki wanne.
Nasi ule wa mbele hangeepa.
Hakuwa anajua, hakuwa aware. Huyu wa huku I think ali notice.
Oh.
Kainua.
Na mlisurvive nyi wote kwa hiyo incident?
Tulisurvive wote.
Mlipigwa viboko za waya ya stima kwanza?
Si, alafu sasa wakacock gun zao, nikajua woi, sasa hii ndio ile siku naambianga Mungu Ninakaa.
So mkipigwa na waya za stima mnaita nani?
Si Mungu mama yako. Unalia tu vilio zako zile zitakusaidia.
Na ni saa ngapi hivi usiku sahii?
Haikuwa usiku, ilikuwa jioni hivi 6 hapo 7.
Mnakaa jack watu before supper.
Before supper. Si hiyo ndio time job umeambiwa na.
6 mnakaa jack gari mnaenda wapi na jam?
Sasa si hiyo ndio time sana.
Njiana ni mko na kiburi.
Unajua ukiona hiyo kitu pia unaona dunia ni yako.
Ah.
Ukiona gani unaona sasa wewe hakuna mtu atakuambia kitu atakuambia.
Aha. Alafu kaniambia story fulani ya mishoni zenye mlikuwa mnaenda ati mnatoka mnaenda scouting out of town.
Ni kama mnaenda mkishafanya deal, mnaenda kwanza hiyo story ya hapo tukapelekwa kwa police station fulani sitataja, then tuka ringleader yetu akalia ule alituma kazi, so tukarudi.
Ati alifanya?
Si sasa hao maafande I think tu pia Mungu aliwork.
Alitaja hiyo siku. Mlikuwa mmeomba before mwende job.
Aliwork tu miracle. Si uomba. Hata mwizi uomba.
Yes.
Hakuna mtu aombei kazi yake.
Yes.
So I think God tu akatusikia. Hao watu walikuwa pia na roho mzuri, roho yao ilisofteniwa.
Okay.
So wakatuambia nyinyi ndio mnasumbua watu nini, tukapelekwa. Then vile walianza kutuhoji kujua why we are doing that, I think ndio nakwambia Mungu tu alisoften roho zao.
Mlisema mnadu nini ati nyinyi ni watoto wa Sunday school, ilikuwa shetani amewadanganya.
Hapana. Vitu kaa hizo shetani, unajua life imetusukuma, mimi nafanya hivi ndio nione life kaa ita change. Wakatupatia options za maisha na wakatuambia siku ile watapatana na sisi juu wametumark na wanatuelewa vizuri mpaka mahali tunakaa.
Yes.
Hakuna negotiations, ni kuzikwa. So from there we were given an opportunity to change.
Uliokoka hiyo siku.
Mimi sikuokoka anyway, nilichange tu. Niliambia Mungu you have, kumbe sikuwa nikufe ka dogi. I was to be someone in this life.
Na ule boys mwenye alikurecruit, ye ukuwa bado?
Nilipatana na yeye after kuenda Mombasa na after 2 years nikakutana naye kwa road, hata yeye aliwacha.
Yes.
Then after there to date sijui ako wapi. Sijui ako wapi.
Na sasa apart from that, mmeikuwa na experience ingine ya kuvuruta adrenaline kama hiyo dem ilishikwa?
Mostly hiyo ndio ilikuwa the worst incident ever tukianza hiyo job.
Na confidence ya kwenda ilikuwa inatoka tu kwa bunduki, ukiona gun unajua sasa.
Unaona sasa wewe hakuna mtu atakuambia kitu atakuambia.
Na ulikuwa unatembea nayo mchana. Na how did that?
Kuna time mostly ni saa zile unaenda wera.
Sasa from hii day ya kwanza yenyewe ulijiona ni aje, ulioneshwa bunduki hivi ukadecide, ukaambiwa either ni tukumade ama uingie job. Transition yako ya kukua hardcore mpaka utoe confidence ilitoka wapi? Tizi ya bunduki
Ni ile kuna mahali tulikuwa tunaenda tu mazoezi chini ya maji.
mnaenda mnajifunza kupiga na huku I worry about siku moja ujipate situation yenye mazee mtu
Si kuna zile vitu unajua ni kaa tu ukirecruitiwa kwa jeshi unaambiwa risks, what might occur. We mwenyewe pia unajua hii ni wizi, death itatokea anytime. So anytime unakuanga prepared, naweza iondokea.
walai.
Anytime unajua it's as in automatically unajua tu ninaweza ondokea anytime.
So every day ulikuwa na how many years experience by the time you quit?
2 years.
2 years. Na ni daily ama ni seasonal? Like ni aje mnajiambia mnaenda once per month?
Kulikuwa na timings, kulikuwa na timings quarterly, in 3 months time unaenda ka job.
Oh, si ati ni job daily ati ikifika jioni unadunga suti yako?
Haikuwa job ya kwenda kuiba ati unaiba ma TV unasumbua watu pia.
Ah.
Ati unafungua mlango ya mtu.
So nyinyi mlikuwa mnadharau wezi wa TV.
Hapana, kuna kitu unasumbua watu, kuna target za maisha pia. Unajua nikiiba milioni 7 inaweza toka kwa umaskini.
Yes.
Sasa ukiniibia TV na gasi ya kupika surely wewe unatesa huyo mtu.
So wewe uliingia tu kama umeomoka, haukuwahi kuwa mwizi upcoming. Maze, that was a very touching story. But before tuendelee, Maze, najua we have so many bad things we can say about 2020, but I hope we'll have enough to celebrate in the coming year. That said, there's a lot we need to leave behind as we usher in the new year. Mi nitakwamia pale kwa tabia za simu kwanza. Hakuna kitu mbaya kama ukiongea na simu siku hizi alafu usikie ka silence fulani alafu conversation iendelee. Watu hushuku sana ni network, but kumbe sana sana inakuanga credo ya mwenye amepiga simu ndio imekatika manzi. Now in other words, that is your service provider playing events MC on you. I know you can relate to a moment, ama the moment someone is giving a speech at an event, Alafu MC anamkaribia ule mtu anakimbianga hivi na ni kama akimbii, kama sign language ya maliza kuongea. Hako ka silence nimesema, that's your service provider going. Now for as low as 10 shillings only, you have enough time ya kupiga story kwa simu courtesy of Telkom Kenya. Imagine for 10 bob only unapata free Telkom to Telkom calls, free Telkom to Telkom SMSs na free WhatsApp inaitwa Power 10. For 20 bob only unaingia kwa Power Extra, unapata free Telkom to Telkom calls, free Telkom to Telkom SMSs na 100 MBs worth of data bundles for free. Alafu kuna Power 20 where you get 5 minutes to 5 minutes of call time to any network plus free Telkom to Telkom SMSs, 100 MBs for free. Maze, all that for as low as 10 shillings or 20 bob. Just dial *544# on your Telkom line to subscribe and to enjoy this offer. We are coming back with Gili Mutumishi atumalizie story yake, including the highest amount of money he has ever made as a gangster. See you guys in a bit.
Na sasa shida ni ukisema ati ukiiba milioni 7, hiyo do kuna kitu ya maana ulifanya naye
Sikuwahi fanyia kitu ya maana. 'Cause ukiipata mmeenda raha Mombasa na wasiwasi mingi, mjui mnatresiwa.
Hii Mombasa inawatambua hii.
Mbaya sana. Uko Naivasha sijui wapi, unakula raha na wanawake, pesa, unajua. Alafu unajua kesho niko na job.
Walai. Na the most mumaigonga hata kama ikukusaidia ilikuwa how much?
Mita 5.
Umeishika 5 million yako.
Si yangu, yetu. Yangu nilishika ni 2.
2 million. Hiyo sasa ni share yako. Wewe sasa uko na 2 million cash ya mmechapilia kitu na hii dunia ilikutambua.
Cash. So ni kuhumble tu, vitu zingine unatulia na life.
Na bado hauachi. Uko na 2 million lakini bado tena utarudi.
Tamaa ya maisha, mnaambiwa kuna deal sasa ya 50, kuna deal ya 30. So unajua nikigonga hiyo mimi nawacha. Pia tena unajua human, sijui inaitangwa human want ama human need ama human.
Tena. Yes.
Ukipata mingi unaona utapata zaidi.
Insatiable. Yes.
Yes. Ukipata mingi unaona nitapata zaidi. Nikipata ile 50 sasa, hiyo ndio ya mwisho.
So that hivyo ndio ulikuwa unaenda ukigrow kwa industry.
Hivyo.
Time ulikuwa na mita 2 unajiambia ni yako. Ni nini ulichange kwa life yako?
Hakuna.
Around that time. Au as in hakuna kitu ya maana
Nilikuwa tu nang'ara, navaa masimu, wanawake, tunatembea.
ulipata 2 million unaenda kununua timba.
Si ndio hiyo sasa. Kwanza hizo time timba ndio ilikuwa inatesa. Unajipata uko Mombasa, umepanda ndege, umeenda sijui wapi hivyo.
Hizi ndege ulikuwa kabisa
Ma flight chartered planes.
unachata ndege juu ya. So we hii chatting ni kitu ya watu wana nini juicy, wewe ulikuwa different level of chatting.
So ni hivyo. But ni kuambia tu wasee watulie.
Na sasa ukiona msee, after hiyo incident umaipigwa ngeta, ushaibiwa?
After sasa kuingia kwa usanii, wakati niliresign hiyo job, after hiyo incident nakwambia Kiambu Road, nikaenda Coast nikajifikiria sana.
Yes.
Nikarudi hata madhe hakuona, juu mostly madhe ndiye alikuwa kwa life yetu, hakujua nimetoka wapi. Nilikuwa na so mbili, nilikam na lori ya mchanga by the way.
So mbili na wewe ni msee ameshika mita 2.
Si, sasa nimewacha hiyo kazi kabisa. Hata nimehepa hii rende yangu juu ikijua niko wapi wanaona nitatoa information. So nimehepa, niko Coast, nikarudi na so mbili, nikatafuta shule fulani ilikuwa inaanza hapo, ilikuwa inaitwa Bethel, nikaingia nikaambia Prince, mimi nitakulipa hii registration, then nikuwe naenda job one week ya mjengo ama shamba boy ama kubebea watu maji, najilipia polepole school fees.
Mjengo unalipwa how much?
Mjengo ulikuwa unalipwa siku hiyo ilikuwa 250 per day.
250. Na wewe ni mtu umeshika mita 2. How do you rise above the temptation?
Ni kitu unataka kwa life. Change, wacha nikwambie King'ori, change hata uniongeleshe, hata uniletee Obama hapa aniongeleshe. If I've not decided to change, sita change. Change ni wewe ujiambie.
Ni personal.
It's personal objective ya ninawacha hii kitu, ninawacha kucheat kwa marriage, ninawacha kuiba, ninawacha kukuwa mtu mbaya.
Change ni personal.
Change ni personal. Usidanganye utaongeleshwa.
Vice yoyote.
Utaongeleshwa tu kukuwa inspired, yes, but King'ori hutani change kama sijaamua kuchange.
Yes.
Yes.
Kai.
Kama sijaamua utaniombea sana.
Hiyo ni observation usha make ya life na ni conclusion pia ushasema ni hakuna mtu angekuongelesha uache, hakuna mtu.
Personal. Ka kuna beshte yangu fulani alimadwa, but hiyo ni after mimi nilitoka hizo vitu nikaiko kwa usanii. Aliniambia mimi hii ndio life yangu. Nikamwambia unaweza, kama mimi nilitoka ndani unaweza. Na yangu ilikuwa wasi, hao walikuwa wanaenda kuiba hizo
Alimadwa hakusikiza.
mob justice tu, juu alikuwa anaenda kuiba fridge, kunyang'anya na simu. Ni kitu itakusaidia. Kitu ya wizi haiwezi kupea peace pia.
But thank you. Na hiyo ilikuwa umefanya vitu mob sana before hata MJ, before hiyo story ya Wochi, security guard that is, ulikuwa ulijipata ukifanya job Mocha. Mocha ilikuwa before hiyo.
Ilikuwa before hiyo.
Ulimake hiyo mshande ya kwanza?
Hakuna hata sikufikisha hata quarter. Nilichapa one week, best yangu akaletwa amepigwa mob justice. Nilifikiria vitu mingi sana kwa hii life. Tena God akanitoa hapo.
Mazi kwanza nimekumbuka ukiniambia kuna time mlicheki best yako akipigwa mob justice.
Tulikuwa tunakaa na yeye hizo time za hustle.
Mkaona ndio ule amwezi enda mumtetee.
Kwanza hata tumeachana saa hiyo tulikuwa tunakaa watatu, anakuambia ni aje? Gili simchukue hii 30 bob, endeni budget ya usiku ya mboga, nyi mjue vile mtahustle mboga na makaa, makaa na unga.
Akaenda. Aha.
So hiyo yeye ameletea mboga, yeye akasema wacha niende juggling.
Haikuwa 100.
Juggling ni?
Sasa ni kunyongana.
Ah.
Hakufika hata 200 meters.
Alienda kunyongana
Tukasikia kwanza openly, sijui nini ilimshika, sijui alikuwa juu ya hizi ma drugs.
ananyonga msee mbele ya watu.
Na ilikuwa 7 jioni.
Aha.
Na watu unajua saa hiyo Wakenya ndio wametoka job, wako busy, wanafanya shopping nini, wana hasira, unajua hii life tu vile inapeleka watu.
Wakenya nao. Yes. Yes.
Si tukasikia mwizi, mwizi tena.
Bas.
Na tuko kwa kibanda hapo, si tukakimbia kuona, tunapata ni beshte yetu man. So si tukahepa juu angetuona labda angetushikanisha.
Ngoja. Akiwaona anaweza wa invite kwa kichapo.
Asema hata ndio wale, unajua obvious nyinyi ni mamorio wake. Ama Gili nisaidieni.
Ukitajwa ni hivyo. Na hiyo akili inatokanga wapi ati huyu msee hawezi kufa kijeshi?
Sorry.
As in, hiyo akili ya huyu jamaa anaweza niseti inatoka wapi?
Ni ile ya akili yako inakuambia niko na rende, niko na watu, siwezi kufa man solo. Na ndio huyu. Gili ni aje tunakuanga na ule.
Kuna incident kama hiyo may happen, like msee anavaliwa alafu anataja msee na hata huyu anaingizwa kwa mix.
Ni mingi sana, mingi.
Anapata 2 for 1, killing two birds with one stone.
Beshte yangu kana nakwambia ule nilikuwa na muadvice alidedi akipigwa mob justice. Alisema walimshika akasema tulikuwa na ule. Ule akaendewa. Yeye kwanza alipigwa risasi hapo. Ule alikuwa amepigwa mob.
Okay.
So mob justice. Sasa yeye alifyatuliwa risasi na makarao. So ule kuende wakaona ule amededi juu walikam kama ule. So huyo jamaa alikuwa tu hiyo area. So kabla ahepe yeye alifyatuliwa. Hata ilikuwa mpaka kwa news. So ule akabreathe, sijui breath kutoka wapi. Kaona mwanya na akahepa. Amesurvive.
Huyu wa mob.
Huyo mob amesurvive kama sita.
As in, mob anarudi anaiba tena
Mpaka face imedeface. Mpaka face yake ungeiona imedeface. Walikuwa wamembeat mpaka hii jaw imetoka.
na bado anaiba tena.
Mpaka ili hiyo ndio nilikwambia ni personal decision.
Ni shetani ama
Unaona siwezi fanya kitu ingine.
bro.
Na unaona interest, unaona hii ni job ya haraka.
Na hata nyinyi kuona best yenu anavaliwa, that was not enough kuchange your time.
Unasema yeye siku yake ilikuwa imefika.
That's the motivation.
Ama alicheza kabaya.
So nyinyi sasa mkishaona hivyo mna make resolution as a team, hakuna kunyonga na 7.
Aujuangi azidi akili ya binadamu sijui pia uwakaje na ujinga. Pia kuna kitu tu ni ujinga. We unaona ndio hii phone nayo nayo.
Hakuna kufikiria.
Hakuna kufikiria hata mchana. Unaona unasorora, unaona niko solo na huyu, kumbe hiyo ndio siku unaenda.
Walai. Na maboys wakiwa mtaa, kama squad wakichill, hakunanga story za hey ni aje, hakuna option ingine ya kumake do, hakuna option ingine ya kusurvive, ni hii tu ndio njia.
Sasa nikwambie kitu moja pia, the people you engage with, eh? Kwa hii maisha kuna msemi mmoja aliniambianga, Gili, mmeanza hii usanii yenyu mmefanya, tokeni huku nje pia watu wengine wawaone. Meet different minds, experience different environment, usaidike. Ilikuwa so key.
Na ulisema kitu poa, kitu interesting sana ya ndio uingie kwa crime, pero wako ange come through kwa life yako, maybe ungejua different life.
Yes. Exactly.
How so? Juu mzae alijitoa mapema ama ni juu mother hakuwa anaweza toboa peke yake?
I think sijui mimi husema issue yao ile iliwafanya waachane, sijui. God alikuwa na reason. Maybe singekuwa hapa leo, labda ningekuwa na ka life poa ama life reasonable.
Yes.
But which I am living better life now because ya talanta yangu.
Yes. Yes.
Na mi husema imeni motivate sana cause ningekuwa na mzazi wa kiume mostly in my life 100%, ningejua how to take care of my siblings, cause nilianza kuwa mzazi nikiwa bado hata sijagrow.
Okay.
So ningekuwa na maparo wote, labda ningekuwa reasonable. Labda God alikuwa anataka nipitie hiyo life yote in grind kama gold tu ama diamond, lazima ipitie kwa manager yangu ni kuniambia ndio diamond itoke hiyo side ingine ama gold, lazima igrindiwe kwa moto.
Yes. Ni poa, ni poa, ni poa sana, but mimi kitu moja naweza pick kwa hiyo ni ati kuna kitu moja mimi husema, there's a drop of greatness in every man.
Very correct.
Hakuna msee alikuwa anajua wakati ulikuwa Kawangware ama time yako ya struggle before ufike hapa that unaweza fanya event sahi na mcharge 300,000 for one event na
Yes, na atoboke vizuri for like hata si 1 hour.
manze. So na ukiangalia hiyo sahi na uko mtaani na kuna msee anapitia what you went through right now, na umeshasema mtu hawezi ongeleshwa change, then basi kila mtu lazima apitie hiyo process, ama kuna another way ya ku show people different?
Yes.
Si lazima upitie process. Mungu kupitishia process yako ya life kivyako.
Yes.
Hata hawa tunaona wako ubabini, kuna wale tu wanateseka.
Watu sema wise people learn through other people's mistakes.
Yes.
Stupid people learn through their own mistakes.
Their own mistakes. Unaweza kuwa uko kwa shoe yangu yenye ni na useme yenyewe kama mtumishi ni mtu mgreat sahi.
Yes.
Kumbe kuna kitu, kuna light huku nje.
Na mmeenda kuchekesha mpaka DCI.
DCI bana tukampigia hii story na akabambika sana. Na akatupatia appointment wale wenye wangetumaliza.
Wale wenye
Hata niliwaambia kumbe nyinyi si watu wabaya. Sisi ndio watu wabaya. Sisi ndio tunafanya mnakuwa wabaya. Kwa sababu singeenda kuiba, singepatana na wewe.
Maze, I wish from the recording date tungekuwa na enough time ya hiyo conversation, but like I said in the beginning, we had only 10 minutes and we squeezed it to 24. As in, yani, we did the best we could. Nilimrush sana, but we have different plans on how to redo that interview with a different concept that I trust you will enjoy, na mtaget kusikia different versions of that story na vitu zingine hamkusikia. Otherwise, tuko na different tena show moto sana coming next week. Stand by, stay tuned, same time, same place, only on #TheWickedEdition. So see you next week. My name is Dr. Kingori.